Msikilizaji, na kusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Tunamrudishia Mungu asante kwa utetezi wake upande wako na upande wangu. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakuabudu masaa haya tukikushukuru kwa neno lako, na neno lako ni ndio na amina, na liko kazini kwa wale wa kuaminiwa. Asante Yesu Kristo kwa jioni ya leo, manake tunakutafuta na tunakushukuru napatikana. Ni kwa jina la Yesu tumeomba. Msikilizaji, mahali ulipo, Yesu ako mahali hapo. Lako ni kuamini, na ukiamini utaona matendo makuu yakitendeka. Yale ambayo hayajatendeka yanakufikiria sana wakati kama huu. Tukisoma kitabu cha Marko Mtakatifu mlango wa 16 kuanzia mstari wa 5, imeandikwa hivi: wakaingia kaburini, wakaona kijana ameketi upande wa kiume, amevaa vazi jeupe, wakastaajabu. Naye akawaambia, msistaajabu, ninamtafuta Yesu Mnazareti aliyesulubiwa, amefufuka, hayupo hapa. Patazameni walipomweka. Lakini enendeni zenu mkawaambie wanafunzi wake na Petro ya kwamba awatangulia kwenda Galilaya, huko mutamuona kama alivyomwambia. Wakatoka nje wakakimbia kutoka kaburini, kwa maana wameingiwa na tetemeko na ushangao, wala hawakumwambia mtu neno, maana waliogopa. Naye alipofufuka alfajiri siku ya kwanza ya juma, alimtokea kwanza Mariamu Magdalena, ambayo kwamba alimtoa pepo saba. Huyo akashika njia akawapasha habari wale waliokuwa pamoja naye, nao wakali wanaomboleza na kulia. Walakini hao waliposikia kama yuhai naye amemwona, hawakusadiki. Baada ya hayo akawatokea watatu, wawili miongoni mwao ana sura nyingine, nao walikuwa wakishika njia kwenda shamba, na hao wakaenda zao. Akawapa habari wengine, wale hao hawakusadiki. Baadaye akaonekana na wale 11 walipokuwa wakila, akawakemea kwa kutoamini kwao na ugumu wa mioyo yao, kwa kuwa hawakusadiki wale waliomwona alipofufuka katika wafu. Akawaambia, enendeni ulimwenguni mwote mukaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiaye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio: kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa vitu vya kufisha havitawazuru kabisa, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, nao watapata afya. Kwa hivyo ni kwamba mahali ulipo kutoka leo uelewe ni kwamba imani ni msingi mkubwa sana katika maisha haya unaishi. Pasipo imani hakuna chochote ambacho kitaweza kutendeka. Wakati umeamini ndipo utaweza kufunguliwa macho na utaweza kuona yale makusudio ya Mungu. Nimesoma kwa polepole na kwa urefu habari hizi. Tukisoma kitabu cha Isaia, ni habari zilizungumziwa kwa kina na Yesu akirejelea. Hata kuna wakati aliwaambia, Kanisa hili litavunjwa kwa siku 3 na litaweza kujengwa tena. Na hapa tunaona tayari kijana ameketi kando ya kaburi la Yesu Kristo, na huyu ni malaika ndio anawazungumzia, ninyi nendeni mkaangalie pale kwa kaburi, lakini yeye hayuko, ameshafufuka na tayari ako kwa njia ya kwenda Nazareti. Na wakati anapoendelea kuelezea ya kwamba Yesu Mnazareti tayari aliyesulubiwa amefufuka, hayuko hapa walipomweka, wao wakapatwa na tetemeko. Ikawa mambo haya ni ya kigeni, na ni kwamba wanaelezewa, nyinyi nendeni mkaende mkaeleze. Wakifika njiani katikati, hao watu watatu nao wanazungumza, lakini yule watatu ni Yesu Kristo ambaye amefufuka. Mahali ulipo, kila kitu chako kilichofufuka, kilichokufa, Bwana anafufua jioni ya leo, kwa sababu yale mambo yaliyokufa ni kwamba utambue ako na wewe hapo hapo, yeye yuko hapo nawe. Kama wewe ni mgonjwa, basi Lazaro alikufa siku 4, na Yesu kwa sababu alikuwa hapo alifufuka. Na dada zake wanasema hata hivi tangu awekwe ananuka. Pengine hali yako ni ya kunuka, unanuka, hata umepatwa na maarufu, kwa sababu kazi ya adui ni kuiba, kuua. Hiyo ndio kazi yake. Kwa hivyo afya yako kama iliibiwa na anajipanga kukuua na uko na harufu hiyo, hilo si tatizo. Leo tatizo lako ni kutoamini. Tunaona akiendelea huo mstari wa 16, anazungumza na wanafunzi wenyewe mpaka anawauliza, mbona hamwamini? Haleluya! Mbona hamwamini ya kwamba nimefufuka? Na alipoumega mkate wakafunguka macho, wakajua huyu ni Bwana ambaye alikuwa pamoja nasi. Ni kweli amefufuka na yuko pamoja nasi. Na akawakemea, ndivyo hivyo maandiko yanasema. Na wewe unayenisikiliza jioni ya leo, na kukemea kwa ajili ya kutoamini. Wakati uamini yale mambo Bwana amekuagiza na yale yameandikwa kwa maandiko, hutaweza kufikia yale matarajio ya Mungu. Aliwakemea, alafu akawaambia, mkiamini, si nyinyi mkiamini ya kwamba nimefufuka, na hivi mtapokea ufufuo huo. Na nyinyi mkifufuka katika imani zenu, mtaenda mtawekea wagonjwa mikono, nao wataweza kupokea afya. Unajua kwa nini watu wengi wameuliwa na sumu? Watu wameuliwa na sumu kwa ajili ya kutoamini. Kwa nini watu wengi wamepatwa na mambo mabaya? Ni kwa sababu mabaya yale yanakufikia kwa ajili ya kutoamini. Lakini siku ya leo nakutangazia ya kwamba lako ni kuamini na ukaweze kupokea yale mambo yanaonekana kama yameoza. Basi Yesu ako hapo naye anafufua. Hata kama ni mwili wako umeoza, haijalishi umetupiwa maarufu. Maanake kuna siku nyingine dada mwingine alitoka Vundai akaja akaniambia, nilitumwa na mtumishi nije kwako kwa sababu mimi niko na harufu. Na kweli alipoingia kwa nyumba, nyumba yote ilikuwa inanuka hizo harufu, inanuka harufu, harufu kama kitu kimeoza. Namuuliza, umeoga? Anasema nimeoga, lakini mtumishi aliniambia nije kwako. Hivyo ni kwamba tulipoomba harufu hizo hazikuonekana tena. Wewe mahali ulipo leo unapokea amani yako. Mambo yote yanayooza katika maisha yako, Bwana Yesu ni ufufuo. Bwana Yesu ni tarajio.
Bwana Yesu ni kimbilio. Kumbuka alipasua bahari, alipasua bahari nchi ya Israeli, maadui wote wakamezwa. Wakati watu wamegeukia Musa, mbona umetuleta hapa bahari ya Shamu nasi tukaweze kuangamia? Na akawaambia, nyinyi tarajeni, maanake wokovu wa Mungu uko nasi. Akapasua bahari. Oh, watumishi wa Mungu akavuka, lakini maadui walimezwa wote. Wale wamekuwa wakipinga Injili, siku ya leo Mungu anasema ni kwamba mutamezwa na bahari, ili watakatifu wa Mungu wakaweze kuvuka salama. Wale umekuwa ukiwazuilia, wewe mchawi, sehemu yako ni ya kufa. Kwa hivyo ujue ni kwamba watu wa Mungu wanaachiliwa. Baba wa mbinguni, naomba ukainue imani ya kila anayenisikiliza ili akaweze kupokea mambo makubwa haya ya ufufuo. Lazaro ambaye alikuwa akinuka, ulimfufua na akaishi tena. Baba, kila kilichokufa kwa maisha ya msikilizaji, ikiwa ni afya, ikiwa ni biashara, ikiwa ni njaa ambayo imejaa ulimwengu mzima, huna hata kitu cha kuweka kwa meza, basi Bwana naye ni ufufuo. Hakika alitenda miujiza, akauliza wanafunzi wake, muna nini? Wakasema ile samaki tuko nayo ni kidogo tu, na mikate tuko nayo ni kidogo tu. Siku ya leo Mungu anaachilia miujiza, miujiza ya chakula kwa mezani, miujiza ya school fees, miujiza ya madeni kulipika, miujiza ya yale yasiyowezekana kwa wanadamu yanakufikia sasa. Maanake ni ahadi za Mungu. Yeye aliyetuahidi akasema sisi ni zaidi ya ndege. Maanake maua ya kondeni yalivishwa, yakavishwa vizuri kuliko mavazi ya Selemani. Hivi sasa Bwana, achilia miujiza ya kila anayesikiliza na kila anachoomba, aliyenyang'anywa, wale ambao wamekuwa kutegemea mashamba, kumekauka, hakuna kitu. Na hivi sasa wewe Bwana ndo anakutarajia. Tenda miujiza, tenda miujiza, tenda miujiza, tenda miujiza. Jehova Jire, Jehova Shama, tunaomba mvua ya baraka isiyo ya uharibifu kupitia damu yako takatifu. Tunaomba na wagonjwa wote walio wagonjwa zaidi, siku ya leo ni siku yao ya ufufuo kwa damu ya mwana kondoo. Pokea uponyaji wako, pokea uponyaji wako hivi sasa. Tunaomba na wale ambao wamesimama na program, Bwana akawakumbuke na wasipungukiwe, waone utele huo. Wewe tuwasiliane kwa nambari hii ya simu kwa ushuhuda wako na yale Bwana amekutendea. Tuma msaada wako jinsi vile ulivyo, maanake wakati haya yote yanaendelea, ndipo sasa Mungu anaonekana. Bwana akubariki mpaka wakati ujao. Amen.